Ikisalia chini ya mwezi mmoja kabla ya mbio za Olimpiki kuanza nchini Brazil, kituo hicho cha televisheni cha Ujerumani kiliangazia jana usiku madai kuwa baadhi ya wanariadha kutoka Kenya wanatumia dawa za kututumua misuli. Picha zilizopigwa mjini Eldoret zikionyesha jinsi dawa hizo zinavyopatikana na kuwanasa baadhi ya wanariadha wanaozitumia. Afisa mkuu wa halmashauri ya kupambana na dawa hizo humu nchini, Jasper Rugut, alipata fursa ya kuona picha hizo kabla hazijapeperushwa hewani.
Of course, the information was shocking. As we know, these are things which are normally done in a clandestine manner. It's not done openly, at least to the best of our knowledge.
Ni ushahidi huu uliowasilishwa kwa idara ya upelelezi wa jinai. Ken Kipchumba Limo, mhudumu wa kliniki katika hospitali ya St. Luke's mjini Eldoret, na Joseph Mwangi, daktari wa mitishamba, walikamatwa na polisi wa kupambana na dawa za kulevya na kufikishwa mahakamani.
Three people have been arrested, the three people who were mentioned in that video, and we want to thank the CID for moving in quickly.
Suala hili litaathiri vipi Wakenya katika mbio za Olimpiki?
And I just want to assure the athletes that if they are playing clean, if they are playing through, they have nothing to worry about. There is no witch hunting which will be done. We'll just do what the WADA code requires.
Makocha wawili wa Kiitaliano Federico Rosa na Claudia Baradelli walikamatwa wiki iliyopita kwa madai kama hayo. Nikiripotia Citizen Nipashe Jumapili, mie ni Swaleh Mdoe.
The reasons advanced by the prosecution.